Leo hii tunashangaa Yanga wamefunga goli la mkono. Hiyo tunajua goli la mkono. Mpira umewahi kutoka, wakina Pacome wanafunga magoli.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kariakoo imeenda kufufua mambo mengi sana ambao mpaka hivi sasa yanazungumzwa. Kubwa zaidi ni Young Africans ambao leo hii waliitwa na bodi ya ligi na kukaa kikao ambacho kinatathmini dabi ya Kariakoo kuchezwa. Hatimaye Young Africans tena wameibuka kwa namna ambavyo Ali Shaabani Kamwe kuongea na waandishi wa habari leo hii, na mambo ni mengi sana. Nipo na mchungaji hapa. Bwana, upo vizuri?
Mimi niko vizuri sana.
Mambo yanasonga.
Mimi mambo anasoma, tunamshukuru Mungu sana kufika siku hii ya leo.
Of course. Mchungaji, mambo ni mengi sana. Dabi ya Kariakoo imezalisha mambo mengi sana mpaka hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe. Young Africans kutoka kudai alama tatu kwenye mchezo wa Machi 8 dabi ya Kariakoo mpaka kufikia viongozi kujiuzulu. Tuanzie hapa mchungaji, wewe unasemaje kwanza? Young Africans matakwa ambao wanayataka ni viongozi kujiuzulu. Young Africans awali walidai kwamba wanahitaji alama tatu, Simba kuto kupeleka timu uwanjani.
Yanga ujue sasa hivi wanakuwa kama wanaweweseka.
Young Africans hivi sasa
Wanaweweseka. Hawajui wanachodai. Kila kitu wanakuta wao wanaparamia tu. Walianza na pointi 3, wakahama kwenye pointi 3, wakaenda kasi, walivyoenda kasi wakarudi tena hapa, kurudi hapa tarehe ikapangwa na bodi ya ligi, bodi ya ligi kupanga ile tarehe, wanasema hawachezi, wakawa wanapiga kelele wenyewe.
Of course.
Hatuchezi, wakaongeza hatuchezi ng'oo. Hao hao Yanga hao hao.
Of course.
Mwisho wa siku wameitwa na bodi, waje wajenge. Bodi wamesema msimamo wao kwamba tarehe 15 mechi dabi iko pale pale.
Of course.
Sasa Yanga wanazidi kuweweseka sasa. Wanatoka pale wanaitisha press tena, wanakuambia sisi hatuchezi na mechi zingine sisi hatuchezi. Sasa haya mambo yanamhusu nani? Haya mambo hatuhusu sisi hayo. Uje usije uwanjani mtu atapewa pointi. Narudia tena, pointi timu ziko 16 za ligi kuu. Timu moja kama haitashiriki, timu zingine zinashiriki. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo leo mtu akitutishia kwamba hatutacheza mechi mbili, sisi tutacheza mechi tatu, hiyo sio, hiyo haitusaidii chochote. Yanga alete timu siku asilete, muhusika atapata pointi 3. Mechi zilizobaki ambazo kwa maelezo ya msemaji ni kwamba hizo mechi zilizobaki hatacheza, si ndio hivyo? Kama hatacheza hizo mechi zilizobaki, mtu atapata pointi 3. Timu ziko 16 shehe, timu haiko moja. Kwa hiyo yeye akisema anakaa pembeni, huwa atapata pointi na maisha fanyeje? Yataendelea.
Mchungaji,
Na nikueleze sasa hiyo ndio nayo. Yanga wasipende kutisha bodi ya ligi.
Young Africans ni kama wanawatisha bodi ya
Wasipende kuwatisha bodi ya ligi. Wanawatisha na wanaona kwamba wao bila wao ligi haichezwi. Hiyo kitu hakipo. Je, ikitokea Yanga kashushwa daraja na CAF na FIFA, ina maana ligi haitaendelea? Ligi itaendelea kama kawaida. Wewe unaweza kukaa kwenye press ukatuambia eti mechi 3 hatuchezi. Kama uchezi, wengine wataendelea na maisha, watapata pointi 3. Wameenda mbali zaidi, wamesema kwamba CRDB finali wacheze. Acheni kucheza.
Mchungaji, tutafikia hapo kwenye CRDB kwa namna ambavyo kwenye kulimulika Young Africans hivi sasa tumezungumza kwenye kudai alama tatu mpaka kufika viongozi kujiuzuru. Ni kweli Young Africans wanapata wapi nguvu ya kuwatisha bodi ya ligi kujiuzuru kisa Young Africans? Na akaenda mbali kusema kwamba Wilson Kidau yeye akiwa kama kwa namna ambavyo akiwa anawasimamia waamuzi kwamba ameona kuna madudu mengi ambayo yanaendelea kwamba na wao wamemtaka ajiuzuru. Inahusishana vipi kutoka kwenye dabi ya Kariakoo mpaka Wilson Kidau kujiuzuru?
Na ndio hivyo waandishi wa habari mgundue. Sasa wakina Kidau wanahusiana vipi na hao mambo?
Amesema kwamba ndo anaongoza waamuzi
Nasema hivi, wakina Kidau wanaongoza hao wanahusika vipi?
na dabi ya Kariakoo.
Wala hahusiani. Bodi ya ligi hahusiani, bodi ya ligi wanachofanya ni kuweka tarehe tu. Dabi ichezwe, shida iko wapi? Maanake Yanga Afrika kuna jambo lao lingine tofauti na hili ambalo wanaficha. Inawezekana kwa jambo lao. Lakini ukisema dabi isichezwe wala ingia akilini. Yanga Afrika wanajua kitakachotokea. Na bodi ya ligi nawaambia tena, Yanga siwatishe. Yanga kama hawatacheza ligi, ligi itachezwa na bingwa atapatikana na mshindi wa kwanza atapatikana, wa pili mpaka wa tatu. Sio lazima Yanga awepo.
Mchungaji, ni kweli Wilson Kidau anapaswa kujiuzuru kama kweli Ally Kamwe anavyosema kuna madudu mengi kwenye mechi zinazoendelea, marefa kujirudia rudia.
Nasema hivi, na nitashangaa sana. Narudia tena, nitashangaa sana kama kuna kiongozi yote wa TFF kuanzia katibu mkuu alafu akajiuzulu, bodi ya ligi wakajiuzulu, nitashangaa sana. Katika kipindi ambayo bodi ya ligi wamesomea kanuni kwa mara ya kwanza ndio kipindi hiki. Msimamo ulioweka ni ule ule kwamba tarehe 15 hautabadilisha tarehe. Kwa sababu nimemsikiliza msemaji eti anasema hivi, ipangiwe tarehe nyingine.
Of course.
Nyie nani?
Tarehe ipelekwe mbele.
Ipelekwe nani kama nani? Timu eti timu 16 inalalamika timu moja.
Wao Yanga ni wakina nani?
Wao wamekuwa kina nani kwenye nchi hii?
Nchi ni watu wote.
Ehe.
Nchi haina cha kusema kwamba eti Yanga isipokuwepo ligi haichezwi. Nchi hii ni ya vilabu vyote.
Ah.
Unavyoona Mtibwa, unavyoona Kagera, unavyoona Namungo, unavyoona Mbeya City, haina tofauti na Yanga.
Mhm. Of course. Mhm.
Sema Yanga labda tofauti yake yeye ana washabiki wengi. Ndio hilo tu. Lakini haina tuzuii kwamba eti wakina Juve wamekushuka daraja.
Ah. Ah.
Juve ni timu kubwa imeshuka daraja, itakuwa Yanga Afrika. Kwa hiyo yeye asipokuja, maana yake Yanga atashika nafasi ngapi ujue? Atanyang'anywa pointi 45 za mechi tatu ambazo hatacheza, alafu atanyang'anywa 15. Sio unaelewa mpaka hapo? Tukipiga hesabu Yanga atakuwa na pointi 29.
Young Africans.
Atakuwa na, kwa hiyo ataenda kucheza playoff.
Young Africans. Hebu naomba urudie. Kimahesabu ya Young Africans asipoleta timu uwanjani.
Narudia tena. Yaani asipoleta timu hiyo tarehe 15 tunamwombea Mungu msimamo endelee hivi hivi. Wakina Alikamu endelee msimamo hivi hivi.
Kimahesabu. Kimahesabu.
Kimehesabu iko hivi.
Ehe.
Atanyang'anywa pointi 15.
Mhm.
Atanyang'anywa pointi ngapi? 45.
Mm.
Sio unaelewa mpaka hapo?
Ah.
Yaani toto itakuwa pointi 45.
Kwa hiyo Young Africans
Atakuwa na pointi 29.
mchungaji
Na akiwa na pointi 29 itabidi acheze playoff na kina nani? Na kina Mbeya City. Kama kuna dalili ya kupanda au ya kushuka.
Mchungaji
Ya kubaki au ya kushuka.
ni kweli amezungumzia kwa nini Young Africans wameona
Ile eneo hilo mbona wewe eneo unaliruka?
tutagiza.
Ile ngoja ile eneo nakueleza tena. Hiyo tarehe 15 asipokuja na hizo mechi tatu asipocheza atanyang'anywa pointi 45.
Mm.
Kwa mahesabu Yanga atabaki na pointi 29.
Mm. Ah.
Akibaki na pointi 29 atacheza playoff na wenzake ili abaki ama ashuke daraja.
Aha. Ah. Daraja.
Wewe unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo sheria imenyooka.
Nimekuelewa vizuri. Mm.
Kwa hiyo tarehe 15 usipokuja ndio kitakachoendelea hicho. Kwa hiyo mimi mpaka leo bodi ya ligi nitashangaa sana mtu akijiuzulu.
Naomba urudie hapa.
Bodi ya ligi nitashangaa sana mtu akijiuzulu.
Utashangaa.
Nitashangaa sana na nitaona bodi ya ligi ina matatizo makubwa sana kama watajiuzulu.
Aha. Ah.
Mnajiuzulu kwa lipi wakati mnasomea sheria?
Ah.
Watu wametoka wameenda kasi.
Aha.
Nisikilize kwa makini.
Ah.
Hii sirudi tena. Watu wameona wanaonewa.
Mm.
Si umeelewa?
Sahi.
Wameenda wapi?
Ka.
Kasi. Kasi wamembeje? Sisi hatuwezi kuhukumu bila kuwa na nakala kutoka wapi? Kwenye bodi ya ligi. Wamerudi hapa. Hawana cha kuzungumza. Bodi ya ligi wanapanga tarehe. Sasa bodi ya ligi unaonea kwa lipi? Unapozungumza kwenye vyombo vya habari uwe na confidence ya kitu ambacho unakizungumza na uwe na ushahidi wa kutosha. Wewe unalazimisha unakwamba eti bodi ya ligi inaonea. Kivipi?
Mm.
Ndio maana tukaenda mbali kwa sema hivi Yanga labda wana jambo lingine nje, labda ya pazia.
Ya hili.
Kwa sababu ukiangalia kwa hili wala haisensi mbona. Sasa hivi wamedakia Kidau wajiuzuru. Sasa amerudia na nini? Kidau na bodi ya ligi wapi na wapi?
Ah.
Kwa hiyo wamehama kwenye bodi ya ligi, wamehamia tena kwa Kidau.
Ah. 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 Ah.
Wanasema eti Kidau sio waamuzi. Sasa yeye anapanga waamuzi. Umeona kazi hiyo?
Ah.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni kwamba wanaweweseka. Mimi kuna jamaa mmoja ambaye kuniambia hivi, kipindi kile neno linakuja ile la ubaya ubwela.
Ah. Of course.
Akasema ile ubaya ubwela litavuruga mambo mengi mno.
Alisema?
Mimi kwa simuelewi, anasema ubaya ubwela huu, sio nani kaunuiza afu yangu.
Mm.
Anasema utaharibu mambo mengi.
Mm.
Ndio hayo unavyoona sasa hivi. Anasema hii ubaya ubwela imenyooka.
Mm.
Ubaya ubwela italeta shida kwenye nchi hii. Mimi jamani nimeona kama kumbe ni watu tunayoona sasa hivi.
Mchungaji.
Sasa hivi Yanga hawajulikani wanadai nini. Sio zile pointi 3 tena, wamehama. Sasa hivi wanadai pointi 3, wanadai waamuzi, wanadai bodi ya ligi jiuzulu, wanadai katibu mkuu ajiuzulu, na wakatoa waraka wao kwamba wana mambo matatu lazima yafuatiliwe.
Mm. Haelewi. Yakifuatia.
Wakahama tena hapo. Ndio jua wajue wanachozungumza. Wanasema wapangiwe tarehe nyingine.
Mm.
Yaani tarehe 15 wapangiwe tarehe. Kwa hiyo tukiweka tarehe 16 Yanga anacheza.
Ah. Ah, ah. Mchungaji wamesema Machi 8.
Hujanielewa, nakwambia ikiweka tarehe 16 Yanga anacheza dabi. Yaani maana Yanga anawezeka. Hajulikani ashike wapi.
Kwa hiyo tarehe 15.
Hivi nikuulize, wewe Yanga leo ashike wapi? Hatujui anaposhika.
Haeleweki.
Haeleweki. Mwamuzi, naanza.
Aha.
Mwamuzi yeye.
Aha.
Kidau ajiuzulu yeye. Bodi ya ligi jiuzulu wao.
Mm.
Pointi 3 wanataka. Tarehe 15 ibadilishwe.
Mm.
Hawasema tarehe 15 ibadilishwe, alafu wanadai wapewe mapendekezo ya tarehe 8.
Mm.
Kwa nini dabi ilifanya nini?
Mchungaji.
Na bodi ya ligi wamesema ushahidi wao wanao, yani uchunguzi wanao, watautaja na uwezo kuwashurutisha utaje leo. Wao wangecheza dabi wakiwa na mambo yao wanasubiria, itakuja itafahamika. Ndio kitu ambacho TFF wanataka kufanya, ila wao wamesema wachezi. Haiwezekani timu moja ikazuia timu zote.
Mm.
Yaani wewe timu ziko 16, lakini timu moja ikazuia watu, yani ikazuia ligi isichezwe kwa ajili ya mtu mmoja.
Mm.
Hiyo kitu haipo.
Wana
Narudia tena, Yanga ni kama unavyoona Kagera.
Yanga ni kama unaona Namungo. Sema kwa sababu wanashabiki wengi, lakini sio sababu ya kuvunja nini? Ya kuvunja sheria na kanuni zetu ambazo tumejiwekea. Hata kama ni Simba alikuwa anafanya mambo haya, mimi ningesema nyang'anywe point.
Of course.
Lakini sasa hii leo inatuletea kama kiburi, inaleta dharau, wanaidharau bodi ya ligi, TFF inadharaulika. Yaani wanaona kwamba bodi ya ligi wao hawana maamuzi. Eti Yanga ni kubwa kuliko bodi ya ligi. Narudia eneo mnielewe. Yaani bodi ya ligi inaonekana haina nguvu, TFF haina nguvu, eti Yanga ina nguvu kuliko TFF. Chombo kinachoongoza vilabu 16 hakina nguvu. Eti kwenye kilabu hizo 16 eti timu moja ina nguvu kuliko kilabu, inampangia hatutaki kucheza dabi, panga tarehe nyingine. Bodi ijiuzulu, bila hivyo sisi hatuchezi. We kama nani?
We nani? We nani?
We nani? Acha kucheza tu point. Mimi narudia tena. Yanga asipokuja tarehe 15, Simba point. Mechi hizofuata asipocheza watu wagawe point.
Mchungaji.
Acheze playoff, ikiwezekana baki au ashuke daraja. Kama timu zingine zinapo.
Mchungaji.
Hii sio Simba tu. Sio Yanga tu. Ikitokea kwa Simba hivyo hivyo. Ikitokea kwa timu yote. Bodi wa ligi wamenifurahisha.
Bodi ya ligi.
Wamenifurahisha. Bodi ya ligi wamenifurahisha. Huu ndio msimamo ulikuwa nautaka. Wao wametoka kwenye press ya Yanga kukutana nao. Walivyotoka wasema dabi iko pale pale.
Muda huo huo
Sasa angalia wanavyowaseka hawa. Jamani njoni tena Jangwani. Yaliyozungumzwa huku ndio wameenda kuwazungumza huko huko. Wameongeza na mengine. Wameongeza lipi? Wamesema tarehe hiyo iliyopangwa sisi hatuchezi. Tuwapangie tarehe nyingine. Yaani wanataka tarehe 16 au tarehe 17. Nyie nani? Nyie mmekuwa kina nani mpaka mpange tarehe? Mbili, wamesema hivi, oh, katibu mkuu ajiuzulu. Ajiuzulu katibu mkuu kwa lipi? Na kwa sababu zipi? Eti anapanga maamuzi, katibu mkuu nini akapanga maamuzi? Yaani kuna vitu ambavyo Yanga sasa hivi wanajichanganya. Hawajulikani wanatafuta nini.
Anasema malalamiko ya waamuzi ama zile labda tuhuma ambazo wanapewa waamuzi ama ripoti zake zinafika kwake yeye akiwa katibu wa shirikisho la soka Tanzania, lakini anaona hayafanyiwi kazi na waamuzi wamekuwa wale wale.
Tena watu kulalamika ni Simba.
Sasa watu
Timu 10 timu zinadhaminiwa. Simuona? Kuna timu zinadhaminiwa ndani ya ligi. Narudia tena. Kuna timu ambazo zinadhaminiwa ndani ya ligi. Simba ndio ingebidi ilalamike. Watu wanaingia mkataba saa 3 asubuhi, mtu anapigwa goli 9, goli 5 jioni. Mmekuona wapi hiyo kitu?
Lakini Simba
Narudia SM, ngoja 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 ngoja. Twende sawa tuelewane. Leo hii mtu ana timu yake iko kwenye ligi. Alafu ana timu zingine anazidhamini humo humo kwenye ligi. Umekuona wapi? Mtu anaingia mkataba saa 9, saa 10 game inachezwa, mtu anafunga goli 5. Mbona Simba hawasemi? Mbona Simba hawasemi? Mbona Simba hapigi kelele? Why leo Yanga imefikia hatua mtu anafunga kwa mkono goli.
Yanga
Yanga kuna mechi watu mchezaji wa Yanga amefunga kwa mkono.
lakini Simba
Watu kulalamika, mbona tulalamiki? Simba ni timu ya mpira brother. Haiwezi kulalamika vitu vya ajabu ajabu. Simba wamesimama. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Ni timu namba 5 kwa ubora, haiwezi kulalamika vitu vya kipuuzi na haiwezi kususia mechi. Ndio maana leo hii tunashangaa Yanga wamefunga goli la mkono. Hiyo tunajua goli la mkono. Mpira umewahi kutoka, wakina Pacome wanafunga magoli. Sio unanisikiliza lakini
Na mimi nakuelewa, endelea tu kumwaga
mipira imewahi kutoka, wakina Pacome wanafunga magoli, sasa tusemi. Magoli ya mkono hadharani kabisa tunaona. Leo hii eti Kidao aonekane, sio tu Simba tuseme Kidao tunamfukuza. Eti ajiuzulu. Huo ni ujinga huo.
Huo
Huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Kwa sababu tukilalamika na sisi ligi itakalika.
mkilalamika na Simba akiibuka
Na sisi tukiibuka ligi haitachezwa. Ndio maana semeje? Yanga Afrika wana lingine. Wasilalamikie bodi, katibu mkuu wala TFF, wana lingine tofauti na hilo. Maana tukiangalia hakuna kitu ambacho kina sense kwenye akili ya mtu.
Mchungaji wanasema tarehe 8 ripoti ipo hadharani, na miongoni mwa ripoti hiyo ni kwamba kiongozi mkubwa wa serikalini alizuia geti lisifunguliwe. Huyo kiongozi ni yupi?
Mmeamini sasa maneno wanawaambieni. Yanga wanachanganyikiwa.
Yanga, naomba urudie.
Nikwambia Yanga wanachanganyikiwa mko mnanielewa. Sasa Yanga wanachanganyikiwa.
Naomba urudie.
Yanga sasa hivi wanachanganyikiwa. Sasa kiongozi mkuu kaja saa ngapi kufunga mlango? Eti geti, eti kiongozi mkuu eti kapigwa simu, eti fungeni geti ili wasingie.
Kiongozi mkubwa wa serikalini,
Huu ni uchonganishi ambao hauna ushahidi.
wanachokifanya Young Africans,
Ni uchonganishi ambao hauna ushahidi.
huyo kiongozi ni
Alafu ametaka kabisa, ametamka kabisa kiongozi mkuu wa serikalini.
wa serikalini ni yupi?
Wanazungumza vitu ambavyo havina nini? Havina evidence.
Mbele kuaminisha umma. Yaani sasa mtu umempiga, yeye anasema mambo na wewe zamani wewe umewahi kunitukana, wewe si una nini? Ndio inatokea sasa hivi. Yanga sasa hivi washafikia mwisho. Si unaelewa? Washaona ubingwa haupati. Na misimamo yao ndio inagharimu siku zote. Mimi Yanga sitawashangaa.
Wewe?
Yanga sitawashangaa kama walishikilia. Nisikize kwa makini. Mikataba akasema Kagoma ni wa kwao mbele ya waandishi wa habari.
Of course.
Alafu Kagoma akaenda Simba. Nisikize kwa makini. Yanga kama walilalamika Morrison ni mchezaji wao, mpaka wanatoa mikataba kwenye meza, Morrison akaenda Simba. Kama Yanga wamelalamikia Ngoma kwamba tu airport tunaenda kumpokea mchezaji wao, akaenda Simba. Yanga siwaamini kwa lolote.
Yanga mchungaji.
Siwaamini kwa lolote. Mwisho wa siku ni aibu. Kwa sababu yote yaliyotokea mwisho wa siku si kwa nini? Mpaka yule mwanasheria wao walimfukuza kumfukuza.
Simon Patrick
Walimfukuza kwa sababu inaonekana kwamba Yanga vitu vingi wanakurupuka, ni vitu ambavyo havina ushahidi. Leo hii unasema eti kiongozi mkuu alipiga simu serikalini.
wa serikalini.
Tena ingebidi waandishi wa habari mumuulize ni nani?
Na serikali na mpira wapi na wapi?
Wapi na wapi? Serikali na mpira vitu tofauti. Yaani wanachofanya Ally Kamwe anawachonganisha bodi, wanachonganisha nani?
Aha.
Wanachonganisha bodi ya ligi na serikali. Wakati serikali na mpira vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi narudia tena. Yanga mwaka huu nishawaambia. Tena siku nilisema kama uliona siku zingine nikasemaje? Yanga mwaka huu ubaya ubwela umeingia pabaya. Sisi tulinyamaza hii miaka minne wakatuona sisi hatuna akili.
Mchungaji
Sababu hii tumekuja leo ubaya ubaya wenyewe. Ubaya ubwela wenyewe ndio unaonyesha sisi tuko pembeni. Mwana shughuli inapoendelea huko.
tunaangalia show
Unasikia kwa anakuambia eti oh, tunataka pointi 3. Naambia hajakaa vizuri, anakuambia katibu mkuu ajiuzuru. Hajakaa vizuri tarehe ya dabi ibadilishwe. Hajakaa vizuri waamuzi wanaibeba Simba. Hajakaa, yani bado wanawezeka wao. Simba waliandika barua hii moja tu siku.
moja. Mchungaji
Mpaka leo Yanga kimeenda kimerudi. Leo hii naambiwa tena tarehe ibadilishwe, watacheza.
Young Africans ni rasmi hawatoshiriki mchezo wowote mpaka hivi sasa na watajivua ligi kuu.
Yaani kwa ujumla
Yanga ligi kuu bila Yanga inawezekana?
kwa ujumla bingwa mpaka sasa hivi ni Simba Sports Club.
Yanga hawashiriki mchezo wowote.
Wote na Yanga kuna dalili ya kucheza play.
Mchungaji, kumbe Young Africans wanadai pesa zao za kombe la shirikisho ambalo hivi sasa ni kombe la CRDB. Haya yote yameibuka kutokana na dabi ya Kariakoo. Kumbe Young Africans hawajalipwa pesa zao.
Walikuwa wapi siku zote? Wanakuja leo. Yaani siku zote walikuwa wapi? Kwa sababu hata mahakamani anakuambia kwa nini CRDB kusema wamewapa? Wewe tokea mwaka jana mpaka leo wewe hujalipwa hela.
Kwamba
Sio madai yao ni ya uongo, sio kweli. Hawadai.
wamesema na wacheze
Ni uchonganishi. Yaani Yanga alichofanya sasa hivi ni uchonganishi tu. Wewe mwaka jana mpaka leo hela yako hujalipwa eti. Yaani mara CRDB zinagongana zinakuwa hizi zinakuwa mbili.
zinakuwa mbili na inakaribia finali.
Ya mwaka jana haijalipwa, eti ya mwaka huu haijalipwa. Ina maana atakuwa na dai hizi mbili.
Wanadai mbili.
Maana yake nini? Yanga waongo walilipwa. Yanga waongo walilipwa.
Wamesema na finali hawacheze dhidi ya Singida.
Nasema hivi, Yanga ni waongo walilipwa, na fainali wasipocheza Singida atakuwa bingwa. Mdogo wake.
Yanga anaambulia.
Mdogo wake atakuwa bingwa. Labda wameamua mdogo wake awe bingwa. Huwezi kujua.
Ni kwa nini Young Africans wameibua mambo yote haya na vitu ambavyo hatuvijui hivi sasa vimeibuka mchungaji?
Dalili za kushindwa. Dalili za kushindwa siku zote mtu akizidiwa anatumia silaha yoyote, hata kama ni ya uongo. Kwamba kuna kitu fulani unataka kunibia. Wewe kitu fulani ulinitukana. Ni dalili za kushi. Mimi sijaelewa msemaji anakuwa na propaganda za ajabu kama zile.
Ally Kamwe
Mmesema hapo mambo yale yale, mmeenda kutisha press. Yaani waandishi wa habari mnawasumbua tu.
Young
Lililozungumzwa hapa ndio ile ile inaenda kuzungumzwa huko.
Naomba urudie, Young Africans wana
Wanawasumbua waandishi wa habari. Waandishi wa habari na sasa hivi mmekuwa kama lilosemwa hapa ndio ile ile mmetoka naenda kusema huko. Ah, kipi kimezungumzwa kipya? Ni lile ile hatuchezi. Ndio ile ile hatuchezi. Sasa hivi wameongezea tu hawatacheza na CRDB.
Hakuna mechi yote ambayo watashiriki Young Africans mpaka.
Mechi zote hawatacheza. Wasipocheza mechi zote wanashiriki waliokuwepo watapewa pointi 3. Maana ligi hii ina timu 15.
Kwa hiyo ina maana Young Africans kampa pointi 3 Tanzania Prisons, Young Africans kampa pointi 3 Simba, Young Africans kampa pointi 3 Dodoma Jiji.
Ewa. Bingwa ewa na bingwa wa kombe la CRDB. Wanasusa, suseni. Yaani hii dalili ya kususa hii ni kwamba ni kushindwa. Yaani sasa na mtoto nyumbani kapigwa eti anasusa chakula. Watu wanakula tu. Yaani useme kwa sababu umesusa wewe, watu wengine wasile chakula. Watu watakula chakula, wewe umesusa, endelea kususa mpaka mwisho. Simba Sports Club ndio mabingwa wapya kuanzia sasa hivi. Tunasubiria tu kombe, tupokee kombe letu, basi biashara ishe.
Malizia mchungaji la kumalizia.
Nasema hivi, Simba ndio bingwa mpya wa kombe la NBC Tanzania. Yaani ndio bingwa mpya mpaka midai inakwenda kutamboni. Kwa sababu leo imedhihirisha kabisa Yanga watapeleka timu tena.
Na hawachezi tena.
Na wachezi tena, mambo hayatuhusu.
Na ligi msimu ujao hawa.
Mambo hayatuhusu. Sisi tutafanya utaratibu wetu. Tarehe 15 tutaenda uwanjani. Tukifika uwanjani marefari watakuja, watapa Simba ushindi. Kuanzia pale tutakuwa tunakuja tunashangilia, tunasubiria kipindi cha kuja kukabidhiwa kombe letu la kombe la shirikisho.
Shukrani mchungaji.
Mungu awabariki sana.